Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, siku za nyuma tulizungumza kuhusu habari ya riziki, tukaona kwamba riziki ni mambo mengi sana, sio mali tu. Hapa Sheikh Sharawi rahmatullah alayh ametupangia mambo manne yaliokuwa muhimu katika riziki kwa kusema almal huwa adna darajati rizq, almal huwa adna darajati rizq, alafiya hiya a'la darajati rizq, salahu alabna huwa afdalu rizq, wa ridha rabbil alamin huwa tamamu rizq. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anatuambia kwamba almal, mali, huwa adna darajat alrizq, hiyo ni daraja ya chini kabisa ya riziki, ambayo sisi tunaona jambo kubwa sana. Riziki ni daraja ya juu kabisa. Mtu akipewa riziki, yani mali tu anaona, lakini hasa mali ni kimoja ambacho anakiweka chini mbele ya vingine vitatu hivyo anavyovitaja hapa. Akasema tena Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema al-afya hiya a'la darajat rizq, ikiwa ile adna daraja ya chini, afya a'la iko juu zaidi. Kwa hivyo al-afya hiya a'la darajat rizq, daraja ya juu kabisa riziki kuwa na afya. Nasalullah al-afwa wal-afia, al-afwa wal-afia. Naam. Halafu akasema salahu al-abna, kutengenekewa kwa watoto wako wakawa watoto salih, watoto wema, watoto wale wanaokuinua jina lako katika maisha yako na wanakuombea dua baada ya kufa kwako, wakawa watoto wema ambao wanaingia katika Mtume saa salam katika hadithi yake aliyosema, wa waladun yad'u lah, waladun salih yad'u lah, na mtoto mwema anayekuombea dua katika mambo ambayo baada ya kufa kwa mtu thawabu zake zinaendelea. Katika mambo matatu aliyotaja, moja ni waladun salihun yad'u lah, mtoto mwema akimwombea dua daiman, rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hizi dua ambazo za watu hawawachi kuwaombea wazee wao kila siku, usiku kwa mchana, mtoto salih. Lakini watoto minunda hii, hata ana habari, anaweza kukaa mwaka mzima hata hajafikiria hata siku moja kumwombea mzee wake dua. Kwa hivyo salahul abna wanakutengenezea pepo yako na wewe hali uko duniani. Sikwambii tena ukishaondoka duniani ukenda kaburini, na dua zao zinaendelea, na wao wakilea watoto wazuri, wajukuu zako wanaendelea pia kukuombea. Kwa hivyo salahul abna, kutengenea kwa watoto wako, huwa afdalu rizq, huwa afdalu rizq, riziki iliyokuwa bora, kwa sababu yale yote ya siha na mali ni katika vitu unavyotumia duniani, lakini salahul abna, watoto uliowatengeneza ukawalea vizuri, wakaleleka, wakatengenekewa, basi watoto hawa ni afdal riziki, kwa sababu hawa maslaha yake unaipata duniani na akhira baadaye, baada ya kuondoka wewe duniani. Lakini ya yote haya yakikusanywa, mali na afya na salahul abna, haya yote kama yataelekezwa katika njia anayopenda Mwenyezi Mungu, basi ukafikia katika kiwango ya kwamba amali zako zote zinapata ridha za Mola wako, ridha Rabbil Alamin, ridha za Mola mlezi wa ulimwengu wote, huwa tamamu riziki. Hiyo ndio riziki iliyokamilika hasa. Riziki yote tamamu riziki huja katika kumridhisha Mola wako. Hadha wallahu alam.